Okay, sawa. Bunge power. Okay, sawa. Bunge power. Nataka wacha nianzie mambo ya mafuta kwa sababu hiyo ndio important kuliko vitu zingine. Najua hivi mtu akitaka kuwamaliza atafutanga mahali ambaye ukivinywa tu mara moja unaisha. For example, mtu akiwawekea sumu kwa maji pale kwa ile mto, ile samaki inakuanga hapo itakufa, ile umbwa inakunywanga kwa hiyo maji itakufa, na watu wale ambao tumia hiyo maji wote watakufa. Thus nikiangalia ile serikali inataka kuvinya watu wake ama kunyanyasa watu wake, huwa inaongeza tu kitu moja na hao watu wote wanasafa, lazima wastafu. Nasema nini? Tangu nizaliwe na hii ni mwaka wangu wa 62, sijai kuona serikali ambaye inaongeza mafuta na shilingi 9, bali na hii ya Kasongo. Saa ile ambayo ameongeza mafuta, uelewe lazima sukari iongezeke, lazima unga iongezeke, lazima kila kitu iongezeke, hata kitabu ya mtoto itaongezeka. Kwa nini nasema hivi? Hata hiyo vitabu hiyo kama tumepewa bure itakuwa na transport. Transport ni mafuta. That means itakuwa na nini? Na pesa. Kwa hivyo kama serikali walikaa chini wakaona vizuri ni kutunyanyaza, ndiposa wakaongeza mafuta. Na wakati ambao tulikuwa na Mbadi hapa, tuliongelelea hii mambo na tukamwelezea vizuri, uangalie vile ambayo unaweza tafuta vile ambayo unaweza kuboresha maisha yetu kama Minister of Finance. Na kama mafuta nchi zingine haijaongezeka, mbona hapa Kenya ikaongezeka? Na nimekuwa nikijiuliza hiyo vitu kwa muda mrefu sana. Ukipata ngari Tanzania na imepitia kwa amba ya Kenya, inauza bei rahisi kuliko ya Kenya. Ukienda Uganda inauzwa rahisi kuliko ya Kenya. Ukitoka hapa hivi uende Uganda, utanunua Tusker ya Kenya Breweries, East African Breweries, unanunua na shilingi 100. Uende Tanzania unapata na shilingi 80. Lakini hapa Kenya utakuta shilingi 200 na kitu. Je,
Subiri hapo. President ameingia, tumeconfirm.
we heshima si utumwa. Hata kama unakuanga mkali aje, heshimu watu. Siwezi kutambua. Hapana, heshimu watu tu. Wewe ni kijana mdogo. Heshimu watu hata kama umezaliwa wapi. Nimekuambia. Nataka tuelewane. Hii Kenya ni yetu. Na lazima tuangalie vitu kulingana na ukweli wa mambo. Si kwamba kila wakati huwa tunaongea watu wanasema kuna mtu ambaye tunachukia. Kama hufanyi mambo mazuri, unataka nifurahie? Wewe unataka uninyanyase na nyamaze? Bro, hiyo kwenye ni ndoto. Wacha niwaambie kitu kingine. Wakati mzungu alikuwa anataka kuuza nguruwe kwa Waislamu, alikuja akisema ni mbuzi Ulaya, akaunganisha kondoo na nguruwe. Na ukitaka vizuri nenda hapa Wangu Farm ukaione, mrefu, ukiangalia sura ni kama nguruwe, lakini ni kondoo, kwa sababu anataka kucombine kondoo na nini, auzie Muislamu. Hawa watu marafiki zetu wa Kasongo, na pole, naomba radhi tu mnisamehe. Wacha tu niseme wazi, kwa sababu kitu ya kwanza bro, ukiwa na ugonjwa na mtoto wako ndio daktari na unataka udungwe matako, utafanya aje? Utasubiri ukufe na ugonjwa? Utamwambia wache ni dadangu, lakini dunga tu na ufunge macho tu, lakini atadu. Kwa hivyo msichana wako ataona matako yako, hakuna otherwise. Kwa hivyo tafadhali wacheni wadunge tu, hata kama mtasikia vibaya. Kuna marafiki zangu wa karibu sana kama kina mzee George, najua wataudhika, lakini vumilieni tu ni wadunge sindano, kwa sababu hakuna otherwise. Bro, acha niwaambie, hakuna mtu yuko na shida na Ruto, na hakuna kiongozi mwingine, tuko na Kasongo ndio kiongozi wetu, but tabia yake haituruhusu tumpende.
Mnajaribu kutuelezea kitu ambaye haifai. Nilikuwa nasikia mkisema kwamba mtu ule ambaye amesababisha Kasongo asifanye kazi ni Gachagua. Gachagua alitoka. Mbona kazi haijafanywa? Hapo ndio nasema mambo ya upuzi tuachane naye. Wacha tuseme wazi, na kama wewe umeshindwa, hauna capacity ya kufanya jambo, sema mimi sina capacity. Simple. Na hakunanga aibu. Hakunanga aibu. Kama nimelemewa, sema nimelemewa, alafu sasa tuseme mimi kwa sababu ya magonjwa na kitu ambayo inanisumbua na family internal affairs, tafadhali wacheni resign na utoke, instead ya uendelee kuaibika. Kwa sababu hii generation ambayo iko sahihi sio ile ambayo alikuwa anadanganya, sio wale ambao alikuwa anawaambia nitakuja niwawekee barabara, nitatoka kutoka Turo. Hakuna kitu kama hiyo. Hao wanaenda hiyo Turo ndani. Tuache ujinga, tuseme ukweli, sisi ni watu na ukweli ni Mungu. Mungu ni ukweli. Ambia watu hii ni wa kweli, nilikuwa natarajia kufanya 1 2 3 na nimelemewa, tafadhali tufanye aje? Na nataka kumaliza bwana chama nikisema neno moja. Kama ningekuwa mimi ndio Ruto, wakati Jezi alikuwa anasema wakuje State House, ningewaambia kujeni, alafu wakifika niwaulize nilikosea nini? Umetudanganya, waambie kutoka leo sitawadanganya tena. Kitu kingine umetuua, ameua na umbwa zangu ambaye ni askari, basi nitalipa, ni hesabu ni wangapi? Hiyo kingekuwa kitu rahisi. Kwa nini unaanza kuificha ficha hivi na story nyingi ambayo haina maana? I make sense. Wale ambao wanauza huyu mheshimiwa Kasongo, tafadhali nendeni mufikirie tena. Hatuna ubaya na yeye, ni kiongozi wetu, lakini ana capacity ya kuongoza. Simple and clear. Hiyo mambo ingine bakini naye. Mungu awabariki.
Thank you so much, Mr. Speaker.